Ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, naibu wasajili, wakurugenzi, watendaji wa mahakama, mahakimu na mawakili, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, ndugu wanahabari waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye huruma na mwenye fadhili tele kwa zawadi ya uhai aliyetujalia siku ya leo kukutana, hii ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria. Naomba pia kuwaletea salamu nyingi kutoka Baraza la Uongozi, Secretariat na wanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanyika hapa Dodoma na kwingine kote katika mikoa ya Tanzania bara katika kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo ilianza kuadhimishwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ikizinduliwa kwa matembezi yakifuatiwa na shughuli za kutoa elimu kwa umma pamoja na shughuli zingine za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuungana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kauli mbiu ya mwaka huu kwamba Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mimi nijikite kuiangalia kauli hii mbiu kwa muktadha wa fani ya sheria na mawakili. Kama ilivyo mwelekeo wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 ni kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Pamoja na mengine, dira hii inajenga kukuza mfumo wa utawala wa haki na uliojumuishi. Msingi wa dira ni utawala, amani, usalama na utulivu, ambapo lengo ni kuwa na mfumo imara wa kisheria na kitaasisi katika utekelezaji endelevu na wenye ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TLS inatambua na kupongeza jitihada kubwa zilizokwisha fanyika na zinazoendelea kufanywa na mahakama za ujenzi wa miundombinu pamoja na uwekezaji mkubwa katika teknolojia ili kurahisisha usimamizi, uendeshaji na usikilizwaji wa mashauri. Tumeuona kwa macho, tumetembelea maeneo haya. Uwekezaji huu ni wa kipekee na wa kujivunia ambao hautii shaka hata kidogo nia thabiti ya kuimarisha mfumo wa haki na kuifanya mahakama iwe accessible kwa wote bila kujali umbali au mahali alipo mtu. Tunatoa rai yetu vile vile kwamba wakati tukiendelea na maboresho haya tusiwasahau wanaohusika kule ndani, hususan mahakimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wako kule chini kwa watu. Kwa kweli majengo yanavutia, teknolojia ni nzuri, lakini ni vema tuhakikishe tunaboresha maslahi na mazingira yao, kwa sababu ni hatari sana mwananchi mwenye shida kukutana na wakili mwenye stress ya kipato na hakimu mwenye stress ya kipato. Hapa anayeshughulikiwa ni mwananchi. Kwa hiyo kuboresha mazingira yao itakuwa kuwasaidia zaidi wananchi. Ndugu mgeni rasmi, sisi TLS tunaongozwa na kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili. Mambo yetu ya msingi tunayofanya ni kuimarisha ustawi wa tasnia ya sheria, kuhamasisha utawala bora na utawala wa sheria, kulinda na kusaidia umma wa Tanzania katika masuala yote yanayohusiana na sheria. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umekuwa mdau wetu mkubwa. Kwa jina lako tumekuwa tukizunguka kupitia Mama Samia Legal Aid. TLS tumekuwa tukishiriki katika mikoa yote kuwafikia wananchi. Kwa hiyo kupitia programu kama hizo, serikali inakuwa moja kwa moja inatusaidia, kwa sababu wengi wanaofikiwa na matatizo yale ni wananchi ambao hawana namna yoyote ya kupata huduma ya mawakili kulingana na uwezo wao kiuchumi na maeneo waliko, na wengi wamekuwa wakisaidika na kufikiwa. Kwa hiyo huduma hii iwe endelevu na tuone namna ya kuiboresha zaidi iwe ya kudumu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikijaribu kuangalia dira ya taifa ya maendeleo na hali ilivyo ya kisheria, sisi matarajio yetu ni kwamba wakati tukiendelea kuboresha na kujipanga, tuhakikishe kwamba tunaweka utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha kuwa sheria na sera zinatungwa katika namna ya ushirikishaji wa kutosha wa wananchi katika ngazi zote. Jambo la pili, kuongeza uwezo wa taasisi katika utoaji wa huduma za kisheria kwa wananchi, hasa kwa makundi yaliyo pembezoni, na kuondoa mambo yote ya kiufundi na kuweka mkazo katika kutatua migogoro inayofikishwa mbele ya vyombo vya maamuzi. Nilikuwa nikimtania ndugu yangu kutoka Zanzibar kwamba kuna rafiki yangu aliniambia kule wenzetu Zanzibar ukiweka pingamizi la kisheria kwamba kiapo kina matatizo, hakimu au jaji anakuambia kwani mgogoro umeisha? Twende kwenye mgogoro, achana na pingamizi. Hilo ndilo tunalohitaji. Mambo ya kiufundi yanagharimu sana wananchi na kuchelewesha haki. Kwa hiyo tulenge kuelekea kwenye utaratibu huo. Vile vile kujenga na kuimarisha ushirikiano wa serikali na sekta binafsi kama ambavyo tumekwisha kuanza. Kwa hiyo tunaposhirikiana na serikali hatulambi asali, kwa sababu tunapata changamoto watu wanapoona tukishirikiana na serikali wanafikiri tunalamba asali. TLS sio kikundi cha magaidi, is a statutory body. Kwa hiyo sehemu ya kuonya tutaonya kwa haki, ya kupongeza tutapongeza kwa haki, ya kushiriki kufanya kazi tutashiriki pamoja kulijenga taifa letu na kumhudumia Mtanzania. Vile vile tunatarajia kwamba tuweke mkazo katika sheria zetu zinazolinda rasilimali. Kila taifa lina bargaining card yetu. Sisi bargaining card yetu ni mali tulizonazo, rasilimali, ardhi, mbuga za wanyama, bahari, mito na madini. Tuhakikishe sheria zetu, kanuni na taratibu tunazotunga zinalinda maeneo haya kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio urithi tutakaoweza kuwaachia watoto wetu kushindana na wenzetu. Jambo lingine ni kuimarisha teknolojia kama ambavyo mahakama imekwisha kuendelea kufanya. Na Mheshimiwa, kwenye kuimarisha teknolojia tulikuwa naomba sasa twende zaidi, tuangalie wenzetu wanaohusika na mambo ya mawasiliano, kwa sababu sasa kufikia dhana hii sasa ni huduma, sio biashara tena, kwa sababu mtu anatakiwa kuiaccess mahakama kupitia mitandao. Huku kwenye vifurushi, Mheshimiwa, najua Madam Speaker yuko hapa ananisikia, na bungeni nilisikia juzi kama sikosei au majuzi wakizungumza hili kidogo. Tunaomba walifanyie kazi vifurushi vile, viangaliwe, kwa sababu ni huduma ya msingi kabisa sasa ya kijamii, sio ile kuingia kuchati tu. Mtu anatakiwa kuaccess, kufile, lakini mtu anakuambia siku ulizoweka zimeisha, lakini sio bunda limeisha. Kwa hiyo utakuta kuna hali ambayo haimtendei haki mlaji. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie hilo eneo. Jambo lingine ni kuboresha zaidi sheria ya chama.